Ikiwa mtazamaji anatazama na anajiuliza, je, Sotik inafahamika kwa mambo kama yepi, pengine masuala ya kibiashara yale ambayo mtu akikuuliza uza Sotik kama eneo la pengine utalii, utamwambia nini?
Kwanza ningependa kusema Sotik ni mahali ambapo ni imegawanyika kama sehemu mbili. Upande wa chini ni karibu dry kidogo, na upande ya juu ni mahali ya kupanda chai. Kwa hivyo upande ya Upper Sotik ni watu wa small scale tea farmers. Kwa hivyo ni watu ambao wamepanda chai kwa wingi, na pia kuna dairy farming, watu wanafuga mifugo, ingawa sehemu mingi ya shamba imeenda kwa chai. Upande ya chini mahali kama Ndanai, Kipsonoi chini, hapo ndio watu wanashughulika sana na ng'ombe. Ng'ombe maziwa ni kwingi, ingawa wakati kulitokea shida ya marketing ya maziwa, mambo ya maziwa imeenda chini, lakini wakati huu serikali inafanya bidii ili iweze kuinua hali ya mambo ya maziwa. Kwa hivyo Sotik, mambo ya chai, ukitembea Sotik town ni mahali ambapo watu wameanza kurejea mambo ya biashara. Biashara ilienda chini kwanza mwaka wa 2007. Kwa hivyo watalii wakija Sotik watakuwa na kila kitu cha kujionea. Itakuwa njia moja ya kwenda upande ya Usapania, kwenda Kisii, kwenda upande ya Migori, na hiyo ndio njia ya kupitia. Kwa hivyo kuna sehemu kubwa sana na mambo mengi ya kujionea.
Naam.
Kwa hivyo watu wanaweza kuja Sotik, wanakaribisha kwenda pande ya juu mahali kuna chai, alafu pande ya chini kuna mambo ya maziwa. Na tunafikiria pia upande wa Ndanai Bosi huko ni mahali ambapo tunajaribu kuona kama kunawezekana kuwa na mimea ambayo inaweza kuwa cash crop hapo chini. So hapo shida tu hapo ni ya upande ya Ndanai huko Abosi, upande ya Manaret ni shida ya maji. Na wakati huu tuko na mikakati ya kusaidia watu kuchimba dams, na mimi ningependa kushukuru rais wa sasa ambaye amechukua jukumu hiyo ya kuona ya kwamba madams inachimbwa. Tunaona ya kwamba itakuwa vyema ili watu wapate maji. Lakini upande ya juu watu wanashughulika na chai. Na chai tunaona kama tunapata pia value addition kwa chai, tunaona ya kwamba tutakuja kuwa matajiri.